Nilichokiona huko mitandaoni kuhusiana na Zuchu kimenishitua kwa kiasi kikubwa sana, lakini kikanifanya nijiulize swali moja kwamba vipi kama Diamond Platinumz akaja kufahamu kwamba confirmed kabisa, yani imethibitishwa Zuchu yupo kwenye penzi jipya. Yani ghafla tu Diamond anakuja kusikia. Unadhani kwamba Diamond atajisikiaje endapo akija kupata taarifa mbaya kama hii? Lakini kwa upande wa Zuchu itakuwa ni taarifa nzuri. Sasa kila ambacho mimi nimekiona kwenye mitandao ya kijamii kiukweli kimenishangaza kwa kiasi kikubwa sana, na nikaamua sio kesi, ngoja nije nishare naye hapa kuhusiana na Zuchu na issue ya penzi jipya. And of course kwa namna fulani itakushangaza, lakini kuna namna fulani mashabiki wa Zuchu nadhani wataona sio issue ngeni sana, especially wale ambao nimeona wamecomment sana kwenye kile ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu na swala zima la penzi jipya. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi sana ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Sasa ili usiweze kukosa video zijazo, naomba nikukumbushe, check chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Kuna mengi mazito ambayo utayapata hapa. Sasa nilibonyeza neno limeandikwa subscribe, baada hapo kitatokea kilama cha kengele kama hivi, kibonyeze, litachagua chaguo la kwanza kabisa hapo liliandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification ili video zijazo wewe ndio huwa wa kwanza kabisa kuzipata kwa wakati sahihi kabisa. Naitwa Gabi Official kama ambavyo nimeweza kukwambia, tuanze tu moja kwa moja na hii ni Bongo Vibe. Sasa basi, kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kinashangaza, lakini pia kuna namna fulani mtu anaweza kashtuka kwamba anafanya mazingira gani haya kwa upande wa Diamond. Though ameshatangaza Zuchu kwamba yeye hayuko tena na Diamond Platinumz, lakini kumbuka kwamba walifunga ndoa. I don't know kama tayari washapeana talaka au vipi, lakini issue nzima ya penzi jipya kuhusiana na Zuchu ndicho kitu ambacho kinazua bara zaidi. Kuna picha moja ambayo Zuchu alipigaga kipindi hicho akiwa bado hajawa WCB na alikuwaga kiufupi hajakutana na Diamond Platinumz, ambayo hiyo picha tuseme tu alikuwa ni best friend wa ujanani huko, kipindi hicho Zuchu akiwa na miaka 10 na hivi. Mcheza alipiga naye Zuchu picha ambayo picha yake ni hiyo hapo kama unavyoona kwenye screen. Sasa hii picha licha kwamba alipiga kipindi hicho, sijui kama alikuwa mpenzi wake, ijapokuwa kuna siku niliposti Facebook kwa bahati mbaya hii picha, watu wakawa wanasema kwamba alafu ndio wanasema kwamba eti Diamond alikuwa mtu wa kwanza kukutana na Zuchu wakati kuna wauni tayari walishakuwa na Zuchu before, lakini hiyo haikuwa kesi sana. Sasa baada ya hapo imekuja kuonekana picha nyingine ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Zuchu akiwa na kijana fulani hivi. Mimi ile picha sijai verify by the way, sijaithibitisha kabisa kwamba ni picha ambayo ni official na wala haijapostiwa na Zuchu, ni imepostiwa kwenye page ya mtu mwingine tu. Lakini kilichonishangaza zaidi ni kwenye comment section, baada ya kuona zile comments, kuna wengine wakawa wanarelate na ile picha ambayo niliposti kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Bongo Vibe kwamba huyu jamaa si ndio yule ambaye alipostiwaga, alikuwa anaonekana kipindi hicho alikuwa na Zuchu. Sasa hivi tena picha inasambaa nyingine ambayo inaonekana akiwa na Zuchu, na hii picha ni latest, yani ni picha mpya. So watu wakawa na bless kwa kusema kwamba kama ni penzi jipya sisi tuna bless, tunatamani dada yetu Zuchu uweze kuwa na kijana huyu, pengine utatulia, utakaa poa na vitu kama hivyo. Mengi yakawa yanazungumzwa. Sasa kilichonifanya nikajiuliza swali ni kwamba je, kweli Zuchu anaweza kaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye pengine status yake ni tofauti kabisa na Diamond? Yani ukijaribu kumwangalia huyu jamaa ni kijana fulani wa kawaida, alafu pia ukimwangalia ni mdogo kwa Zuchu by the way. Anaweza kweli kuingia kwenye mahusiano huyu jamaa, ijapokuwa watu wameverify. Sijaona mtu aliye criticize, aliyekosoa, hamna hata mmoja. Sasa hiyo picha nadhani unaiona kwenye screen hapo. Je, kuna uwezekano kweli wa Zuchu kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana hadhi ndogo kuliko ya Diamond Platinumz? Lakini nilichojiuliza kitu kingine ni kwamba Zuchu watu wametazama nini hasa mpaka kufikia hatua comments almost zote watu wanasema kwamba tunabariki, tunatamani huyu ndio mpenzi wako, mpenzi wako, mpenzi wako. I don't know, mashabiki labda kuna namna fulani wamemchoka Diamond Platinumz au vipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako kuhusiana na hii. Kila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates.